Jonas Tobias Uhakula. Mimi ni mkazi wa Iringa, ni Muhehe ila nimewekeza katika kata ya Majengo, nimewekeza katika kata ya Sangambi kijiji cha Majengo kwenye klemu ya Mwanizuba, Ndele Mwanizuba.
Asante sana. Ni kuulize Jonas kwamba hii kazi ya machimbo una muda gani nayo toka umeanza kuchimba?
Mimi hapa nina miaka 3 tokea nimewekeza. Mimi ni mwekezaji, mimi sio mchimbaji, ni mwekezaji mdogo mdogo ambaye najitafutia riziki. Nimewekeza huku lakini najitafutia riziki yangu nikiwa kama kijana.
Nashukuru sana. Kwenye kuwekeza kwako huku umesema una miaka 3, imekupa faida gani hii kazi ya kuwekeza kwenye machimbo?
Mimi kwa upande wangu siwezi nikasema vibaya kusema imenitupa au imenifanyaje. Mimi kwa upande wangu imeninufaisha. Kwa sababu gani? Nilikuwa mimi sina nyumba, nimejenga. Nilikuwa sina uwanja, mimi Mbeya nimenunua uwanja. Nilikuwa sina usafiri, nina usafiri wangu. Familia yangu inaishi vizuri kwa kutegemea haya ya machimbo ambayo nimewekeza kwa Mwanizuba. Kwa sababu gani? Mimi kutokea hapa niliwekeza sehemu zingine, lakini kwa kupitia hapa kidogo na nimenufaika. Utofauti wa nilikotoka na hapa na uona utofauti. Changamoto zangu ndo hizo.
Nikupongeze sana ndugu Joseph, lakini pia nikupongeze kwa ujasiri, kwa uvumilivu wako, pamoja na changamoto zote bado unapambana. Umeelezea faida, lakini naamini changamoto pia zipo. Penye mafanikio kuna changamoto.
Ni kweli.
Changamoto gani mnakutana nazo kwenye haya machimbo ama kwenye uwekezaji uliowekeza katika machimbo ya Mwanizuba?
Changamoto dadangu zipo, kila kazi ina changamoto, lakini siwezi nikasema hakuna kazi ambayo haina changamoto, kwa sababu kila kazi ina changamoto. Ila sasa kikubwa tu ambacho mimi huwa najituma ni kuto kukata tamaa, kwa sababu namna yani hizi kazi unaweza ukawekeza mtaji mkubwa, alafu mwisho wa siku ukapata kichache kulingana na vile ambavyo wewe ulikuwa unatarajia. Kwa hiyo kikubwa ni vile ambapo tu tunajitoa na kuendelea kupambana, na kadri Mungu anatujalia tunaendelea kupambana, hatukati tamaa.
Asante sana. Unawashauri nini vijana wengine ambao wanabaki vijiweni, hawana kazi, wengine wamesoma wasema hatuna ajira, wanaogopa kujiwekeza, wanaogopa kujiajiri. Unawashauri nini hao vijana?
Kwa upande wangu mimi naweza nikawashauri kuwa wasiogope kusubutu, wasiogope kusubutu, wasubutu, kwa sababu mimi najua kuwa sio kila mtu aliyekuwa na elimu yake inaweza kumfanya akapata pesa, sio hivyo. Lakini hebu elimu yao wajifanye kuwa, elimu yao waifanye kuwa ni chachu watu wengine ambayo wanaweza wakatoka na elimu zao wakaenda kuwaelimisha watu wengine, ili kiasi kwamba wao waendelee, yani wao waendelee kuwa, yani wao ambao hawajasoma waendelee kuona kuwa nao sio, yani sio kitu kwa wale ambao watu ambao hawajasoma. Kwa mimi ambapo nilivyo sijasoma, lakini najitahidi kutafuta chochote ili mradi tu, kwa sababu kwa mfano kama mimi sijasoma, lakini kuna watu ambao nimesoma nao na tunafanya nao kazi moja. Unaona, mimi nafanya kazi na watu wa Arusha, nafanya kazi na watu wa Mbeya, wengine wa Mwanza, wote ni rafiki zangu, lakini wao wamesoma, mimi sijasoma. Lakini sasa siwezi nikasema eti kwa vile mimi sijasoma nijishushe. Hapana, siwezi nikawa mtu kama hivyo. Kwa hiyo yule aliyosoma ananifundisha jambo moja, kuwa mimi nisiweze kukata tamaa, bali niweze kupambana ili nizikimbilie ndoto zangu.
Asante sana, nikushukuru Mr. Jonas. Endelea kupambana na Mungu akusaidie sana.
Nashukuru sana dadangu. Karibu sana katika wilaya ya Chunya, kijiji cha Majengo, kata ya Sangambi.
Asante.